Tazama kwa YouTube ama Facebook. Majina yangu naitwa Reverend Jessi Kariuki wa kanisa la Jesus Love International Church, niko maeneo ya Mpeketoni, Lamu County. Na ukaribisha kwa neno la Mungu mchana wa leo, ambapo utakapokuwa ukitazama ujumbe huu, nitakuomba ushare na usubscribe kwa YouTube na pia comment yako, nitafurahia sana na Bwana akubariki. Nataka kuongea juu ya kumtolea Mungu kitu cha thamani ama kitu cha kugharimika katika maisha yako. Fungua nami Biblia kitabu cha Matthew chapter 26 and verse 6 up to 13. My pastor, please. Matthew chapter 26 verse 6 and 13. Kumtolea Mungu kitu cha kugharimika, kitu cha thamani, wewe personal, individual. Hii ni level ya kumtolea Mungu. Nisomee.
Mathayo 26 mstari wa 6.
Ndio.
Naye Yesu alipokuwa Bethania
Na Yesu alipokuwa Bethania
katika nyumba ya Simoni mkoma,
katika nyumba ya Simeoni mkoma,
mwanamke mwenye kibweta cha marhamu
kwani ni wanawake tu? Lakini utaangalia kwa sababu yule mwingine alikuwa bado ni mwanamke. Hata mimi ni mwanamke wa Yesu. Tuendelee, nimejijaza. Mwanamke.
mwanamke mwenye kibeta cha marhamu
So mwanamke alikuwa na kibweta, kwa njia nyingine kichupa cha marihamu ama marashi manukato,
ya thamani kubwa,
thank you, ya thamani kubwa sana.
alimkaribia akaimimina kichwani pake
Alimkaribia akaimimina kichwani pake, yani kwa Yesu
alipoketi chakulani.
alipoketi chakulani.
Wanafunzi wake walipoona
Wanafunzi walipoona wakachukizwa sana, wakasema,
wakachukiwa, wakasema, ni kwa nini upotevu huu?
ni kwa nini upotevu huu? Ni kwa nini kuharibu pesa hizi?
Maana marhamu hii
Kwa maana hii marhamu
ingaliweza kuuzwa kwa fedha nyingi,
ingeliweza kuuzwa kwa pesa nyingi, wakapatiwa maskini.
wakapewa maskini. Yesu akatambua, akawaambia, mbona mnamtaabisha mwanamke?
Yesu akatambua, akawaambia nini? Mbona mnataabisha huyu mama na yeye ndiye amejitolea?
Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi.
Maana ni kazi njema amenitendea. Tumpigie huyo mama makofi jamani. Let us appreciate huyo mwanamke. Na usipomuappreciate, Yesu alimuappreciate. Ya kwamba huyu mwanamke amefanya kazi nzuri. Now, disciples walianza complain kwa sababu hiyo mafuta ambayo huyu mwanamke aligharimika ilikuwa very expensive, ilikuwa ni ya ghali sana. Walipoona inamiminika wakaanza kusikia wivu. Kuna watu wapendi kumtolea Mungu. Hiyo ni roho ya kuto kumtolea, na sio zake, ni za neighbor. Just imagine. Yaani anasikia uchungu, yaani anasikia vibaya. For example, kama vile babu ametoa hiyo 100,000, kuna mtu ndani ya moyo pengine anasikia vibaya. Ngai no rute ngiga niĩ. Ngai no rute niĩ. Na sio zake, ni huyu ametoa. Au watu wako mpaka wa leo, usidanganye. Na walikuwa na Yesu. Hatuongei habari watu wana Yesu. Tunaongea na watu walikuwa wanatembea na Yesu. I tell you, kuna watu hawezi furahia mchungaji aendeshe gari. Ngai atũraga muoyo. Hawezi gharimika. Na hawa watu wameonekana. Kwa nini mafuta hii imwagiliwe Yesu? Kwa nini huyu mama agharimike na atoe kwa Yesu? Why? Si angelienda iuzwe, maskini wasaidiwe. But Yesu alisemaje? Mwanamke huyu msimtaabishe. I tell you, brother in the Lord, kwa sababu kumtolea Mungu si jambo rahisi, ni gharama kubwa. Watakaogharimika uachane na wao, usizungumze. Ukishindwa kugharimika wewe personal, kutoa mpaka unasikia uchungu, please, wale wanatoa useme ni kiherehere.
Unajua kunasema ni kiherehere, anajionyesha. Hapana, sio kujionyesha. Anagharimika na Mungu wako. Na kama huna Mungu huwezi gharimika na yeye. But if umeoni God, lazima utagharimika. Ya kwamba utajitolea gharama, kitu ambacho sio cha kawaida. Unagharimika mpaka watu wanaumwa, mpaka watu wanaturua. Halo? Halo? Sema amen. Sema amen. Unaona hizo vitu mmekalia? Bishop alikuja akazitengeneza peke yake. Unafikiri pesa ngapi? Kuna siku alikuja akaweka hii stima 70,000 peke yake. Hello? Tunaelewana watu wa Mungu? Huyu mama alipojitolea kugharimika, wale walikuwa na Yesu waliumia. Kwa hivyo kuna kutolea Yesu kitu cha thamani kubwa katika maisha yako. Kama hujawahi kutoa ukasikia umeguswa maisha yako, kuna mahali imeuma, bado hujafikia level ya kumtafuta Mungu wako. Ndiye Mungu akuinue kumtolea. Mulilie, kwa sababu nimeishi nikilia. Nilikuwa mgumu sana. Na huwa ni roho kutoa 50, kutoa 100, kutoa 200, lakini nilipoendelea nikajua kumbe ile ugumu ni ya shetani, ni ya kuzuia mimi nisijawahi ona baraka. Na hiyo imeshika watu wengi. Yaani kutoa, tuhesabu 1, 2, 3, 4, 5, sio 100, 100,100. Unaanza kutetemeka moyo, hapana. Ai, Ngai abotiga na icio. Hujagharimika. Mwanamke alimwendea Yesu akiwa na mahamu iliyokuwa ni ya gharama kubwa sana, mpaka wanafunzi wakachukizwa, wakaumwa ndani ya mioyo yao. Amefanya kitu ambacho kistahili. Na mimi nimekuja kusema ya kwamba atakayejua Mungu wake personal na agharimike na yeye personal, unafanya kitu kizuri. Aidha kuna watu wataongea ama wataongea, wachana na wao, Yesu atakutetea. Sema amen. Sema amen. Kutoa kitu cha gharama, ugharimike, usikie kwamba umejitoa, kuna kitu umetoa. Na ndio ilifika tununue base, nikasema nitagharimika na moja peke yangu. Nataka kugharimika moja peke yangu, myself, na sina. Na Mungu wewe unapeana. Nikagharimika, nikaitoa, nikabakia sina. Lakini na Mungu ni nani? Sema amen. Anabariki na anainua. Nimeletewa raki hapa ya ninunue gari. Kunaye Mungu anayeweza tena. Si yeyote. Kunaye Mungu anayeweza. Usilie, usilie. Shikilia. Ukitaka vizuri lazima nijue uko kwa timu gani. Ukae ukiguza ndio unasikia uko kwa timu gani. Angalia, aligharimika yeye mwenyewe, akaingia kwa akaunti yake akazitoa kitu ambacho ni cha ghali sana. Hakuita mchango asaidiwe, yeye peke yake akasikia nimetouch, nimeguswa, nimeguswa. Angalia Marko 7:1, no, Luka 7:1 hadi 10.
Luka 7:1.
Ndio
Alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote
alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu,
masikioni mwa watu, aliingia Kapernaumu.
Akaingia Kapernaumu.
Na mtumwa wake akida
Na mtumwa wake akida ni nani? Akida ni askari, lakini aliye na uwezo juu ya askari wale wengine. Kwa njia nyingine ana command. Endelea, utajua.
mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana.
Ndio. Alikuwa hawezi. Tena anakufa. Na alikuwa anampenda sana.
Aliposikia habari za Yesu,
Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake,
alituma wazee wa Wayahudi kwake kumuomba aje amponye mtumwa wake.
waende aambie Yesu akuje aponye mtumwa wake.
Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana
Naye alipofika kwa Yesu, wakambembeleza Yesu wakisema nini?
wakisema, amestahili huyu
Huyu anastahili atendewe, umtendee jambo hili, maana
umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu,
anapenda taifa
naye alitujengea sinagogi.
na yeye alijenga sinagogi. Shikilia hapo. Wewe unafikiria kujenga kanisa ni pesa ngapi? Wafikiria sinagogi ni ya pesa ngapi? Na ilijengwa na mtu mmoja. Anajua sinagogi ni ya Bwana Mungu, ni ya Bwana Yesu. Akaingia kwa akaunti yake binafsi, akaleta hadiko, akaleta mawe, akaleta mchanga, akatoa mafundi, sinagogi likajengwa, yeye akasimamia peke. Sadaka ya kugharimika, sadaka ya thamani, sadaka ya thamani, si sadaka tu, sadaka ya thamani, wewe peke yako. Jamaa akajenga, na alikuwa ni mkubwa wa maaskari, kwa sababu kutaka kujua, malizia hiyo kusoma ndio ujue alikuwa askari.
Basi Yesu akaenda pamoja nao.
Basi Yesu akaenda pamoja na wao,
Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake,
alikuwa si mbali na nyumba yake.
yule akida alituma rafiki yake kwake.
Sasa yule askari mkubwa akafanya nini?
Akatuma rafiki yake akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana na mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu.
Akatuma rafiki, akamwambiaje? Bwana, usijisumbue Bwana, mimi hata sistahili uingie kwangu.
Kwa hivyo nalijiona sistahili mwenyewe kuja kwako,
Mimi niona sistahili atakuja kwako, lakini wewe tamka neno na mtumwa wangu atapona.
lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Kwa maana mimi nami
Kwa maana ndio niko hapo, mimi na
ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka,
mimi nimewekwa chini ya authority,
mwenye askari chini yangu.
mwenye askari chini yangu.
Nikimwambia huyu nenda,
Nikisema enda, Newton, nina askari hapa. Newton, Bwana asifiwe sana. You agree with me, your boss akisema saa hii apige simu uende, utaenda. So huyu jamaa alikuwa senior. Anasema nina maaskari walio chini yangu.
nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi,
Nikimwambia enda, huenda. Njoo, kuja. Na mtumwa wangu fanya hivi, ufanye.
hufanya.
Angalia, anatambua yeye authority aliyoko nayo na anatambua authority iliyo na Yesu. Akamwambia Yesu, hata wewe tamka neno. Now, ili aje alishawishiwa na watu. Huyu mtu anastahili. Alijenga sinagogi peke yake. Aligharimika kutoa sadaka peke yake. Hii ni lengo Mungu niinue hata mimi. Si Mungu mwambie alijaribu kunipatia mamilioni vile huwa anapatia watu mamilioni. Unajua kuna watu wana mamilioni na hawezi jenga peke yake. Mungu tu alijaribu. Wewe Mungu, kwa sababu wewe ni mwaminifu na mimi ni mtumishi wako, na hili ni jengo linahitaji milioni ya fedha, na kwa sababu najua unaweza, si unibariki mimi ni own milioni kwa benki nikujengee mimi peke yangu. Niko tayari, niko tayari, niko tayari. Si uniuniwe hii level Upendo huu kiwango ambacho mtu anaweza kujenga sinagogi peke yake. Mtu anaweza jitolea, anagharimika. Hebu niulize kanisa hili, ukue mwaminifu tu kwa hili swali. Uko kwa hili kanisa umeshawahi gharimika kitu peke yako? Simama nikuone. Umeshawahi gharimika kitu peke yako? Simama nikuone. Umeshawahi gharimika kitu peke yako na utaniambia ni nini? Na utaniambia ni nini? Umeshawahi gharimika peke yako? Simama nikuone. Umeshawahi gharimika kitu peke yako, peke yako. Personal, unakaa chini unasema nitagharimika na hii nipelekee Mungu wangu. Mchungaji simama. Umeshawahi? Kama ukumbuki hizi vitu mmekalia ulinunua more than 20 viti. Kama ulisahau. Kuna watu wamesahau. Uligharimika. Ndurugame wagharimika. Ona tirimwe kana mwili. Simama tu nikwambie. Mnaona hii pulpit? Venus wote aligharimika peke yake. Mungu amkumbuke tu mahali alipo. Peke yake. Hizo vitu mmegharimika. Mke wake aligharimika peke yake. Peke yake. Mnaona hizi spika mbili? Niligharimika peke yangu. Nilienda kuchukua Malindi. Nikaomba wale wengine waniongezee. Mbili hizi zinaongea peke yangu. Amplifier iko hapo ya 60,000 kuhesabu 1 2 3. Nimegharimika peke yangu. Sikuwa najua nafanya nini. Ngoja nikupatie stori za kwetu. Pole kwa kuongea za kwetu. Mama akanibariki na kaportion yake pale barabarani. One wiki moja. Nikachukua na yangu, nikajumlisha. Kanisa lilipokuwa likitafuta mahali pa kujenga uziwa, nikawapatia. Juzi my brother ameshikwa na challenge na hakuna pesa, zimeisha, ugonjwa umekuwa tight. Akasema nina kaportion kangu barabarani, nitafutieni nikauze. Akauza 150,000. So nikahesabu mimi nilitoa, kama ningeliuza nipate pesa ingekuwa ni ngapi? 300,000. Lakini nikasema hizo ni kwa muda. Kufikia level ya kugharimika. Ngoja nisikie Jenos, wewe uligharimika na nini? Madam. Peke yako. Yes. Thank you. Asante. God bless you. Kaa chini. Madam alisema aligharimika. Hii nyumba ikijengwa zile bao ziko pale, alitoa mali yake shambani, ikakatwa bao zije hapa. God bless you. Mzee Paulo, uligharimika na nini? Yes. Uliweka floor peke yako. Aliweka floor peke yake. Mungu akubariki. Mwashi, uligharimika na nini? Mwashi aliweka feni. Hii feni wali ya Mwashi 4,000. God bless you. Babu yake tunajua. Mungu akubariki babu, tunajua. Mama Kalonzo, wewe unagharimika na nini? Tuambie tu. Vitambaa. Mnaona hizi vitambaa viko huku? Zimearua. Mama Kalonzo anaenda anagharimika, anatengeneza peke yake. God bless you. Mzee hawa uligharimika na nini? Meza mbili. Oh, moja ni hapa. Thank you, kazi. Kuna kitu nataka niwaonyeshe. It is level ya kupenda Mungu wako na kumjua Mungu wako. Mimi peke yangu. Wakati wa mitume, enda usome vizuri. Walikuwa wanauza portion zao, kile ako nacho analetea Mungu wake. Personal. Now, angalia hapa. Biblia imetuonyesha watu tofauti tofauti. Mtu aliyekuwa anajitolea yeye peke yake. Personal.
Naomba hii level ikuje katika maisha yetu.
Na hizi pesa jije.